Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kujenga kule Mbigama. Kuanzia leo ukijenga wewe umetenda kosa la jinai, pawe pakavu pawe pabichi. Kuanzia sasa kule ni mashamba tu. Tumeelewana? Kwa hata pale palipokuwa nyumba yako ni shamba lako. Sisi tumeelewana hili jambo? Asije akanilaumu mtu, na mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji. Akikamatwa mtu kule, anakamatwa anafunguliwa kosa la jinai. Sawa? Kwa sababu hatuwezi kurudia tena, kwa sababu haya maafa kila baada ya miaka mitatu au miwili yatarudi. Kwa msidhani kwamba ni ya chelea chelea. Kule ambako kuliko kwa kitongoji cha Kilala leo hii hakupitiki kabisa, maji yako humu. Tungewaacha miaka ile 2016, saa hizi tungekuwa tunalia mafuriko mengine. Kwa hiyo nawaomba, ni marufuku hata wale shemeji zangu wachungaji wa Kimasai, nendeni mkachunge, mrudi huko. Mpe mama yoyo nyumba hapa akae, we nenda peleka ng'ombe rudisha. Kwa hiyo ni marufuku na hiyo ni amri ya serikali. Sasa anayepingana nayo atanieleza. Kanisa wametuchangia chakula kidogo na sukari. Nimetoa agizo viletwe kesho, kwa sababu leo njia imekuwa ngumu. Kwa hiyo linatafutwa gari kwenda Pawaga saizi haipitiki. Kutoka mjini tunajaribu kupitia njia ya Mloa, nao tunaenda kwa kusali. Kuna maeneo kama matatu nadhani na nyinyi mmeyakuta. Tukirudi tunasema Mungu wewe mvua isinyeshe ili turudi salama, au la na sisi tutabaki Mloa. Kwa hali ya barabara nayo ni changamoto kubwa. Lakini kwa upenzi wa Mwenyezi Mungu nadhani tutafika. Sasa mmechagua eneo jipya la Chaliganza hili. Hili eneo nimeambiwa kumbe ni mali ya kijiji, si ndio? Eh? Kwa mimi nalitangaza sasa kuwa lenu rasmi kwanza. Na mamlaka hayo ninayo. Hiki kitakuwa kitongoji kipya. Sasa jina mtakipa, kama mtakipa kile kile mbali Mbingama mpya, haya. Kama mtakipa Chaliganza nayo haya. Kama mtakipa jina la diwani, haya. Kule wenzenu wamekipa jina la Kasesela, na mimi nimefurahi tu diwani, wala sikatai. Lakini sasa hivi kitakuwa kitongoji mpya. Kwa maagizo haya nataka mkurugenzi, maagizo yafuatayo myafanyie kazi. Kesho asubuhi afisa ardhi awe hapa, aje apime usawa kwa usawa kwa kila mkazi. Kigawanyike, kuwe na ofisi pia ya kijiji, lakini kuwe pia na ofisi ya kuweka za kituo cha afya. Sawa? Yaani kuwe na hivyo vitu muhimu, na washawishi huku mbele mkuache kwa ajili ya shughuli za biashara. Sawa? Hapa mlipoanzia ni pazuri, kwa pagawanywe kwa mpangilio wa kisasa.